Wangu. Oa, Ronald, mambo ni aje?
Oh, yeah. Mambo ni bomba sana.
E bwana, kutoka Kichuga chuga, alafu kwamba washikaji mpaka wanawapeleka huko mambele mambele huko.
Mapema sana. Yeah, mapema sana.
Namna gani vipi huko hivi?
Of course, yeah. Kwanza I'm sure since leo ni Throwback Thursday.
Of course.
Kwanza ningependa tutumie muda huu kwanza kumwish mwenetu Travis Scott.
E bwana, noma sana, noma sana, noma sana.
Birthday. Yeah, bwana.
Mzee wetu Scott, eh?
Yeah. Sasa mwanetu bwana Travis Scott amezaliwa siku ya leo tarehe 30.
Eh. Noma.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Travis Scott of course ni msanii mkubwa na anajulikana. Kwa hiyo leo bwana mwanetu anafikisha miaka 35.
35.
Yeah. Jamaa ameenda age.
Noma sana.
Balaa sana.
Miaka 35.
Lakini ukimcheki kama 27 27 hivi.
Alafu ukimtazama kama mbona kama bado janja janjalo hivi nini?
Balaa sana. Yeah, bwana.
Ah, imekuwa big time sana kwa mshikaji wetu.
Noma sana. Yeah, of course bwana, kwa Travis Scott tukiongelea kwenye Throwback Thursday leo tutamzungumzia kidogo. Yeah, bwana Travis Scott mwanetu alizaliwa huko Houston, Texas 1991 bwana. Yeah, ndo mwanetu Travis Scott aliletwa duniani na jina lake halisi anaitwa Jacques Bermon Webster.
Ndio jina lake lenyewe lenyewe.
Yeah, the second. Yaani baba yake anaitwa Jacques Webster. Kwa hiyo ni Jacques Webster Jr. Sijui umeelewa? Yeah, kama mfano Nasibu afu Nasibu Junior.
Ndio alipotuchanganyia humo humo naye mwenyewe.
Umepata hivyo pigo hizo. Yeah. Mwanetu Travis Scott. So Travis Scott mwenzetu alianza kuanza muziki wake career 2008, lakini rasmi alianza kujulikana 2013. Yeah, na kwa wasiojua Travis Scott bana, mwenetu aliacha chuo.
Mshikaji.
Aliacha chuo akaendelea kufanya muziki lakini nyumbani hawajui.
Yaani ilikuwaje kwaje mpaka akaacha chuo? Yaani kwamba yani chuo kilikuwa kinamletea mieyusho na mazingira ya shule shule walikuwaje?
Unajua ile amekaa chuo nini, lakini anaona mi bana mi huku sio kwangu. Yaani huku mi sifai huku. Yeah, mwenetu akaa akatoroka akaenda kufanya muziki lakini nyumbani hawajui.
Kajichimbisha zake.
Yeah, akajichimbia.
Noma sana eh.
Yeah, lakini nyumbani unaambiwa walivyokuja kujua baadaye wakakata mawasiliano naye.
Noma sana, noma sana.
Unajua mzazi amewekeza muda wote alafu mwambo unaacha shule hivi hivi kizembezembe, then wakakata mawasiliano. Lakini mwenetu bana huyo ni ule mwamba mmoja ambaye akati tamaa sana, so aliendelea kuwekeza kwenye mziki wake na of course Mungu alimuonekania na mnamo mwaka 2018 sasa, namaanisha 2013 sasa akaanza kujulikana. Yeah, wakaanza huyu jamaa mbona kama vipi, swaga zake vipi huyu jamaa? Akaanza kujulikana sana na alianza ku take over the game, akaanza kuachia ngoma kali sana na moja ya ngoma zilizomfanya akajulikana ni All Pharaoh. Yeah, ilifanyika 2013. Yeah, ndo hapo watu wakaanza ku take attention. Mbona kama huyu jamaa vipi, ni jamaa fulani hatari sana. Yeah, na mwanetu akaanza kuachia vyupa sana na ilipofika 2015 akaachia albamu yake ya kwanza inaitwa Rodeo.
Mzee wetu huyo.
Yeah, hapo ndo balaa hapo akaanza kuangamiza balaa sana. Yeah, na moja ya ngoma maarufu sana ni kama Antidote huko ndani ya hiyo album. So Travis Scott akaendelea kufanya vizuri sana na of course unaambiwa Travis Scott licha ya nyumbani walimkataa baada ya kuacha chuo, lakini alikuja kurudi baadaye. Na bonge ya surprise. Sijui umeelewa kwa Yeah, mwenetu alivyofanyikiwa kuwasahau nyumbani na alirudi akafanyia mambo makubwa sana.
Noma sana.
Mfano aliwanunulia nyumba kubwa sana wazazi wake. Magari ya kifahari nini. Kwa wazazi wali appreciate tu wenyewe, unajua tena mwanetu.
Noma sana.
Yeah, of course. Na Travis Scott pia moja mafanikio aliyopata kwenye mziki wake ni aliachia albamu nne. Ya toka ameanza mziki na toka ameanza mziki wake sasa hivi ni kama na miaka 18 kwenye mziki. Yeah, ana albamu zake nne sana.
Big time sana kwa mwanetu Scott.
Yeah, moja ya albamu zake ni kama hizo Astro World. Yeah, nyingine tunazungumzia Utopia, the last album ambayo aliachia 2023. Yeah, na amezidi kufanya vizuri. Unajua jamaa kwenye show zake ni balaa.
Ni cheche.
Yeah,
Mimi na appreciate sana wewe ambao unafanya huu mwana.
Huyu ni mzee wa kwa akani akipiga show anaanzishaga earthquake.
Si ndio?
Balaa sana.
Tetemeko la kuzidi.
Balaa sana, yeah.
Bwana Travis Scott ndio mwana ambaye tunamsikia temu hapa. Of course kama mzee wetu Ron Lee bwana, kitu ambacho amefanya bwana ni kutupitisha pitisha basi kwa zile back in the day kwa wale wana ambao hawamtambui basi mzee wetu Scott. Ah, mimi nafikiri kwamba mimi nina vibe sana kupiga mastori na wanangu ambao wapo mjengoni.